Na mtazamaji, ni kisa cha kuhuzunisha hicho. Mfanyabiashara mmoja katika soko la samaki mjini Lodwar anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Lodwar baada ya kupigwa risasi na majangili waliovamia soko hilo na kuwaibia wafanyabiashara. Wafanyabiashara wa samaki katika soko hilo wamejitokeza na kukashifu vikali uvamizi wenyewe, wakisema visa vya utovu wa usalama vimekithiri mno, wengi wao wakiporwa wakati wa usiku. Wametaka serikali kuingilia kati na kuwahakikishia usalama wao ili waendeleze biashara zao bila hofu ya kuvamiwa. Kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Turkana ya Kati, Evans Ombui, amesema tayari wameanzisha uchunguzi wa kuwasaka washukiwa watatu waliojihami kwa bunduki, moja ikiwa ni ya AK47 na vifaa butu.
Hapa tumepoteza mtu, amepigwa risasi, ako hospitali ICU. Na challenge ambayo tumepata kwa hii soko ni kwamba sisi tunazingirwa na msituni. Hiyo ndio advantage hao watu kuchukua.
Lakini ile kitu nilijua, nikakuja nikaona M-Pesa pamoja na ofisi ile anatogo wakafunja huko naye wakachukua pesa 250,000, M-Pesa moja 310,000, hiyo ngine 210,000, alafu hiyo ngine mafuta wakachota pesa hapo hivyo 150.
Kufanya kwa M-Pesa. Sasa jana jioni saa 1:30 niliona tu watu wawili wakituingilia, wakaingia, mmoja alikuwa na bunduki, mwingine akaingia na kisu. Wakaingia kwa duka yangu, wakachukua pesa yote nilikuwa nayo.
Ikiwa watu wawili wanakuja kulilisha wamama wawili kwa sababu ya bunduki wawili, ambaye serikali inatosha kuja kuwachunga. Sasa sijui leo tunapigwa watu ya samaki, msisahau wakitumaliza watawafikia.
Kwingineko, ujenzi wa shule